Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe wewe unayetazama kwa mara ya kwanza, nikuombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako juu ya hiki ambacho tunakwenda kukizungumza. Kubwa ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Gamondi amepewa thank you na msaidizi wake hii leo. Yaani Yanga baada ya kufungwa mechi mbili mfululizo, Gamondi bwana wameamua kumpa thank you, kusitisha mkataba wake mara moja. Bwana Gamondi amefukuzwa.
Mimi nilijua na nilitegemea. Nilijua na nilitegemea. Hiyo ndio kauli mbiu ya ubaya ubwela, ndio unafanya kazi sasa. Hiyo ndio kauli yetu ya mwaka huu, ubaya ubwela. Kwa sasa hivi ndio inafanya kazi. Kwa hiyo waambie na bado. Yaani na bado. Yaani hii leo hii ndio hii ni pati gazeti, lakini bado picha lenyewe. Yaani hapo joka linaanza kula wanaye taratibu. Hiyo muelewe.
Joka
Linakula wanaye taratibu, joka linakula wanaye. Na ile kauli mbiu ile ya Mlungu Chibidu ndio hii sasa. Wa mbele anakaa nyuma, wa nyuma anakaa mbele.
Bwana,
Mlungu Chibidu. Yaani hii ni Mlungu Chibidu, wa nyuma anakaa mbele, wa mbele anakaa nyuma. Hiyo ndio kauli mbiu, ubaya ubwela.
inaonekana hii taarifa imekufurahisha sana.
Nilijua, ndio maana nimefurahi na nilikwambia nyuma hapa kwa yule kocha yule akai. Oh, ukasema kuna mechi moja anapewa mbili, apewe mechi za nini? Tayari. Hiyo ndio kurujumu ya mzee Magoma inafanya kazi. Kurujuani. Hii ndio mzee Magoma inafanya kazi, ndio hiyo inawamaliza pale. Kurujuani mpaka mpigie magoti yule mzee. Yule mzee ana hasira. Wamuombe msamaha injinia na wenzio wakaombe msamaha yule mzee pale.
Bwana, hivi mzee Magoma anahusika juu ya hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Young Africans?
Alikwambia anasoma nini? Kurujuani ndio hii hapa inawapata sasa Yanga. Moja baada ya jingine. Kufungwa sio tatizo. Mbona wamefungwa timu ngapi zimefungwa na hazijamaki? Kwani Yanga amekuwa wapole? Kwani Yanga ameumia sana kufungwa mchezo miwili? Kwani miwili ni nini? Kafungwa Man City huko juzi tu hapa. Kafungwa Manchester United. Mbona safi tu? Kwani wao waogope kufungwa? Yaani hawa wamezoea kushinda wao. Sasa leo hii wameshindwa wao. Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Bwana, hebu tuambie sasa sababu zipi ambazo unafikiria wewe Gamondi ameweza kuachishwa kazi ndani ya klabu ya Young Africans, na ukizingatia ligi ndo kwanza inaanza kuchanganya, kulikoni?
Ndo tayari gari lishakosa njia. Gari limeshakosea njia pale. Kwa hiyo iliyobakia Simba sisi tutembee kifua mbele tu. Tunatembea kifua mbele, anayekuja mbele yetu anapata kipigo, watu safari na kaa juu keleleni kama unavyoona vile tunakula na baridi kali. Dar es Salaam kuna joto, lakini Simba tuko kwenye baridi. Kwa hiyo tunaomba makoti sasa huko juu.
Gamondi ameondoka.
Gamondi kaondoka, hamna kitu tena pale. Shughuli imekwisha pale. Ukiona kilemba kimechafuka ujue chini kuna nini tena. Kama kilemba kimepata tope, huko chini kuna nini? Usiulize msuli. Huko mzuri ndio utamaniki.
Nilipata taarifa kutoka kwa jamaa mmoja akaniambia bwana Gamondi aliitwa kwenye kikao. Ilionekana bwana kikao alikacha kwenda. Sasa sijajua zile taarifa zilikuwa za kweli ama la. Baada ya ile 3-1 dhidi ya Tabora. Sijui tuseme Tabora ndo wamemfukuzisha Gamondi kazi.
Azam Tabora. Yaani Azam ndo walianza kumfundisha kazi, kumfukuzisha kazi Gamondi Azam. Baada ya hapo Tabora ndo wakaingiza msumari. Ndio ile kauli ya ubaya ubwela ndio hiyo imefanya kazi.
Yaani kwenye kidondo natia chumvi.
Wametia chumvi pale kwenye kidonda pale. Kwa hiyo ndio maana Yanga muumia sana. Hamna mtu wa Yanga asiyeumia. Wewe mwiza Pacome wa mchongo anajua ile. Sasa nishakwambia yule Pacome wa mchongo kwamba Yanga wamepoa, wamepoa, wamepoa. Na walikimbia uwanjani mapema tu. Hiyo ndio shughuli. Sasa hivi Yanga wasubiri kipigo kwao sasa.
Na wanamwacha kocha Gamondi, wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Hilo vipi wewe unalizungumziaje?
Juzi nilikwambia hapa kule ategemee kipigo. Nilikwambia juzi kule ategemee kipigo, sababu Al Hilal sio timu ndogo kama wanavyojua wao. Kwenye ile Yanga Day alipigwa pale Yanga. Na hao Al Hilal. Na ndio Yanga anacheza nao, unategemea nini na Gamondi hayuko pale? Yaani kipigo kipo pale pale. Yaani hao mpaka wapigwe mechi 5 mfululizo. Si nilikwambia? Sasa ngoja uone. Utakuja kuniambia mimi mchawi au mtabiri. Wapige mpaka mechi 5 hawa. Ndio yani pale patasambalandika. Hey.
Utapigwa mechi?
5 mfululizo, sio chapigwa mbili. Kapigwa mbili, atapigwa kimataifa, akirudi kwenye ligi anapigwa kwenye ligi, anatulia.
Shida ya Yanga ni kocha, shida ya Yanga ni wachezaji, shida ya Yanga ni nini?
Kwanza wachezaji wazee.
Wazee.
Wachezaji wazee, pili wachezaji waelewane waliokuwepo.
Hebu nitajie kwanza list ya wachezaji wazee, maana nasikia wachezaji wazee wazee. Hebu nitajie list ya wachezaji wazee walioko Yanga.
Wako wengi sana pale. Ukihesabu list nitachelewa.
Wewe nitajie tu mtazamaji aweze kufahamu.
Tuwapeka wazee wawili pale, Chama na Baleke, si wazee wale. Chama na mkataba miaka mingapi? Utapewa mmoja mmoja sababu tayari, lakini wachezaji wa Simba wenye miaka 21, 22, 20 mikataba yao miaka mitatu. Kwamba bado wana hali ya kucheza mpira.
Wewe Simba mnatamba.
Sisi tunataka tuna kikosi bora, wachezaji vijana wenye uwezo wa kuperform uwanjani, wanatupa matokeo muda wowote. Hatuna pressure sina simu yetu.
Nilisikia sikia taarifa kipindi kile wakati ligi inaanza. Mkaambiwa kwamba nyinyi mtafukuza kocha kabla ya Christmas, lakini imekuwa tofauti. Siri hiyo ya kumtunza Fadlu mmeipata wapi?
Hiyo ndio ubaya ubwela.
Hiyo ndo?
Ubaya ubwela. Na huyu aliyemwambia Ahmed Ally, msemaji wa Simba, msemaji la CAF, aliyempa uwezo wa kutafsiri ubaya ubwela, Mungu ampeleke peponi. Akifa huyu aliyempa wazo hilo, Mungu ampeleke peponi. Dhambi zake zote atujua watu wa Simba.
Acha bwana wewe.
Kabisa kabisa.
Ah bwana wewe.
Yaani yule mtu aliyempa mawazo hayo Ahmed Ally, dhambi zake zote awage wapenzi wa Simba.
Dhambi zake?
Ile ende peponi. Sababu hilo jina limevuma na jina limeleta faida, na leo hii Simba tuko wamoja, leo hii Simba zetu wako wamoja, viongozi, kocha, yani hatuna shida yoyote sasa hivi kwa sababu ya ubaya ubwela.
Au ule wimbo Harmonize Yanga hii utaifungaje ndio umemfanya Gamondi afukuzwe?
Ule wimbo ule umemshushia hazi Harmonize, sababu aliutegemea ungeendelea mwaka mzima.
Gamondi kafukuzwa sasa. Yanga hii utaifungaje akafungwa sasa.
Ndio umemshushia hazi Harmonize, sababu tayari alitegemea wimbo ule ungempa hela. Sasa wimbo ushaisha, huna thamani tena. Atunge wimbo mwingine.
Lakini nyinyi watu wa Simba mnaupenda sana ule wimbo.
Tunaupenda kwa sababu ya kujibu mapigo ya Yanga. Yanga hii inafungwaje? Kwa hiyo mimi nyumbani asubuhi naweka nyimbo ile, wanangu wananiambia Yanga imefungwa, naambia wache muziki upigwe.
Hebu imba kwanza kidogo wanachama wa Young Africans na wana Simba wasikie.
Yanga hii utaifungaje? Yanga hii utaifungaje? Yaani hii nyimbo hii ukisikia inaita raha, afu baadaye ita majonzi.
Tunaelekea kwenye mechi ngumu sana ambazo wadau wanasema Utanzania kwanza. Sasa nyinyi ndugu zenu wameshamfukuzisha kocha. Sasa mnawashauri jambo gani wafanye?
Tumchukue Minziro basi tuwagae waende naye.
Nani?
Tumpe Minziro akae kocha.
Acha bwana, kashfa hizo bwana.
Ah, ndio maana yake sasa kocha mzungu sio wa kizungu hawamwezi. Basi tumpe Minziro au Julio tuwapelekee.
Sasa Julio si mwana Simba tena atakubali kwenda kufundisha Yanga?
Sasa anafanya kazi. Anafanya kazi na Julio na au Julio kocha mkuu, Minziro msaidizi, Yanga itasonga mbele.
Huyu Gamondi kakupiga tano, lakini
Tano hajapiga yeye magoli ya kina Kayoko hayo, sisi tuna shida nayo. Ya tuumizi kwanza yale tunajua magoli ya nani, na ndio maana chekeche la nyuma tumelitoa lote chekeche, tumebaki na watu muhimu ambao wanafanya kazi ya kuletea Simba matokeo mazuri mpaka tunaishi kwa furaha, tunalala usingizi mzuri kwa sababu tumetoa machekeche na wale ambao walikuwa wanaonunua Yanga tumetoa wote. Timu mpya sasa hivi ile. Hamna kununulika pale.
ikitokea kwa mfano kesho au leo bodi ya ligi inapendekeza labda mechi yenu ya dabi ya msimu wa pili irudishwe nyuma, wewe utatamani dabi ipigwe lini?
Ipigwe Jumapili kesho kutwa.
Ipigwe?
Jumapili kesho kutwa.
Kwa nini?
Sababu nani ninajiamini na furaha, nahitaji game lichezwe tena mapema saa 8.
Saa 8 mchana.
Saa 8 mchana game lichezwe. Sina hata pressure. Sina hata pressure. Kwa sababu sisi sasa hivi tupo juu pale kwenye baridi. Mkitupiga saa 8 tunapata hewa nzuri ya joto Dar es Salaam.
Kumfukuzisha Gamondi kazi, je, Yanga ndio anaenda kupoteana?
Itapotea. Itapotea kwa sababu Gamondi alikuja na mfumo wa mfumo wa Nabi. Ndio Gamondi alikuja kuulisi na ndio umefanya Yanga hadi wakawa na jeuri kusema Yanga hii utaifungaje kwa sababu ya mfumo ambao Nabi aliuacha Yanga. Gamondi alipokuja akuutupa mfumo ule, aliutumia ule ule mfumo ili kuhakikisha Yanga inafanya vizuri, na ndio Yanga ilichukua ubingwa mwaka jana ikiwa na Gamondi. Hebu nielewa. Na Yanga hii mpaka inama uwanja ule wa Azam Complex, ukae ukijua mechi zote za Yanga alizoshinda vizuri alishinda akiwa uwanja ule ule wa Azam. Yanga jeuri ya kuitwa Yanga bora imetoka uwanja wa Azam. Leo hii Azamu Yanga wanakuja kuwatupa kuwapaka matope Azam. Leo hii Yanga wanavua nguo Azam. Wakae ukijua wanawakosea Azam.
Unamwambia nini Gamondi anapoondoka ndani ya klabu ya Young Africans kama atakusikia?
Namwambia aje akae na Badru pale.
Akae na Fadlu.
Na Badru amsaidie. Awe kocha msaidizi, awe na Fadlu pale kocha msaidizi atusaidie si nguvu.
Tamlipa?
Tunamlipa. Tajiri ana hela. Tajiri ana hela na ndio maana amesema anataka kuchukua ubingwa wa shirikisho. Sio kwa bahati mbaya. Amejipanga. Kitu kizuri kikija chukua. Leo hii umesikia pale kocha Fadlu kuna mchezaji anatoka wapi? Anamtaka.
Anataka Morocco.
Ehe, anamtaka. Tajiri kaambia kama unamtaka mlete. Mimi na mimi namlipa hela. Kwa hiyo dirisha dogo watarajia Yanga Kuna vipigo vinakuja sababu kuna vifaa vizito vinatua tena pale.
Bwana, shukrani.
Asante sana.